Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Yes I, yes I. Caribbean Experience inaendelea Rasta. Time hii ni time ya Caribbean Report. Mimi naitwa Eugen Peter. Instagram natumia Kashinda Online, hivyo hivyo Twitter, TikTok, YouTube na popote pale. Karibu sana kwenye Caribbean Report ya Caribbean Experience, na huu ni mjumuiko wa ripoti mbalimbali kutokea Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla kuhusiana na muziki wa reggae na dancehall. Caribbean Report inakuletea ripoti zote, na time hii inabidi tuanze na ripoti kutokea Jamaica kuhusiana na Wajamaika wengi wameendelea kuizungumzia Afrika kutokana na yale ambayo yanaendelea Afrika, na inaonekana kwamba Waafrika wameanza kujitambua na kutaka kutoka katika ule utumwa wa wageni, na tumeshuhudia hili katika maeneo mengi katika bara la Afrika. Lakini pia msanii wa reggae BUJU BANTON ametoa statement mtandaoni kuhusiana na Afrika, akionyesha kufurahishwa kuona ya kwamba Waafrika sasa wameanza kufunguka kiakili na hawataki tena kuwa watumwa kiakili. Umeona bana, ni mambo ambayo tumekuwa tukizungumza sana. BUJU BANTON kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience anasemaje?
In our time, we're seeing and witnessing the rise of Africa, the African continent, that so-called sleeping giant. We're witnessing our people finally ruling their destiny once and for all, putting an end to modern-day slavery and exploitation of Africa. We have seen several nations since 2020. Now we're at front row at the wind of change. We stand in solidarity. I stand in solidarity with Burkina Faso, with Niger, Cameroon, and every oppressed nation of the African continent. What are we doing here in the region? Let us stand with Africa. The same thing that's happening in Africa is the same thing that's happening all across the region. We stand with Africa. We stand with those who want to be free, because we know we are not free here in the West. Yes? So we desire the freedom of all Africa, because if Africa is free, then the black man is eventually free and will.
Ni Caribbean Report.
Yes I, yes I. Caribbean Experience, Caribbean Report inaendelea. Umemsikiliza BUJU BANTON na maoni yako yanakaribishwa pia kupitia Caribbean Experience kuhusiana na kile ambacho wewe unadhani. Lakini kwa sasa hivi kwa wanaofuatilia muziki wa dancehall kwa ukaribu wanajua kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea, ikiwemo ushindani mkubwa sana katika muziki huo, na tunajua kila nyakati dancehall ni ushindani rasta. Sasa tunakumbuka utofauti kati ya Gully Side pamoja na Gaza, na mmoja kati ya memba wa Gully Side ambaye anaitwa Flex kupitia podcast ya Entertainment Report Podcast wiki hii amezungumza akimzungumzia vizuri Vybz Kartel, na hii imeonekana kwamba huenda bifu kati ya Gully Side pamoja na Gaza likawa linaisha katika kiwanda cha muziki wa dancehall, hususan nchini Jamaica. Wengi wamekuwa wakipiga kelele sana kwamba dancehall inasababisha magenge mtaani Jamaica pachafu kweli kweli, watu wanauana, bunduki nje nje. Kwa hiyo inaonekana kwamba Gully Side na Gaza licha ya tofauti zao, lakini wanatambua pia utu kutokana na kitu ambacho Flex amezungumza akisema kwamba Vybz Kartel alimuonyesha upendo na akuonyesha tamaa ya pesa hata pale ambapo alikuwa anapata fedha katika kazi ya muziki. Hebu sikilize kidogo hii.
A good man. So when the 120 forward, I stay and carry go game and say, see there in a DJ. And him say, count out 20 out tight. I'm going to and count out the 20 out tight. But the 20 when I count out out tight, me I one lamp on the 20 and I give him the 100. And him I say, what you do? None of that more. Give me the 20. And you take the 100 and I go, I'm saying, man say, Flex, I want you. Give me 20 no money, I hold up like you want to take my one. So. You see me? And I say, no, my G, man. And you see me?
Yeah.
I do what I have to do. As I tell you, we are a did friend, cause I'm still up the don't know what music we do. You see me, and I like enemy.
Ni Caribbean Report.
Yes I, yes I. Zipo ripoti nyingi kupitia Caribbean Report. Mashabiki wa muziki mzuri wa dancehall wajiandae kwa ujio wa album mpya kutokea kwa Masicka, na kikubwa ni kwamba msanii huyu amekamilisha album yake. Kinachosubiriwa tu ni muda sahihi wa kuachia album hiyo, na mitandao mbalimbali Jamaica imeripoti pia kuhusiana na ujio wa Masicka kupitia album yake mpya. Kwa hiyo tutarajie lolote.
Yes, people, so Masicka said that this album better than the first one before. So you can just imagine how the anticipation a build up after hearing that.
Ni Caribbean Report.
Yes Rasta, yako mengi kutokea Jamaica, lakini Inabidi tumalize tu na story kuhusiana na wimbo wa Kranium. Wengi tunaujua unaitwa Girl Police. Ni moja kati ya dancehall kali sana ambayo imefanya vizuri kwenye ulimwengu wa reggae na dancehall duniani. Sasa wimbo huu wa Girl Police kutokea kwa Kranium umefanikiwa ya huko United Kingdom, ikiwa ni miaka 3 tu baada ya kutoka wimbo huo. Credit kwa Reggae Media TV kwa stori zote ambazo umezisikiliza kupitia Caribbean Experience, Caribbean Report. Mimi naitwa Eugene Peter. Credit kwa Reggae Media TV tena na tena, na Caribbean Experience inaendelea. Kwa hiyo endelea kuwa nasi kwa ajili ya ripoti zaidi na zaidi. Yes Rasta.
Ni Caribbean Report. Caribbean.